Tumsifu Yesu Kristo. Watoto hai hoi. Watoto hai hoi. Hoi hai. Hai hoi. We dada. Ni Dominika ya 23 ya mwaka C wa kanisa. Ujumbe unaotawala ni huu: mtu anayetaka kumfuata Kristo ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake na amfuate. Sentensi hii inaungwa mkono na maneno haya: kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na sentensi ya kwanza inapigia mstari ujumbe huu kwamba yule anayetaka kumfuata Kristo lazima awachukie wazazi, baba, mama, mke, watoto, ndugu na kadhalika. Sasa naweza tukajiuliza, sasa hii injili inataka kutuambia tuwachukie wazazi wetu? Jibu ni hapana. Wazazi wetu, ndugu zetu, tunatakiwa kuwapenda kama tunavyojipenda sisi wenyewe, lakini tunasisitizwa kwamba katika haya yote Mungu awe nafasi ya kwanza. Mungu awe katikati ya yote tunayoyafanya. Mungu achukue kipaumbele. Kwa lugha ya Kiebrania, sasa kumchukia fulani inamaanisha kumpenda kidogo kuliko kitu kingine. Kwa hiyo kuwachukia hawa watu inamaanisha kuwapenda kidogo kuliko Mungu. Yaani Mungu apendwe kwanza, halafu hawa wafuate. Sasa kuwa mfuasi wa Kristo lazima kubeba msalaba wa kila mmoja. Na kubeba msalaba huo si leo hii twende tukauchukue msalaba tuanze kubeba, ni kulichukua kila jambo linaloonekana kuwa gumu katika ufuasi wangu kwa Mungu. Na ufuasi wangu kwa Mungu ni kusimama katika kweli na haki, kutenda yaliyo mema kwenye ile sehemu ambayo mimi nipo, na kuyavumilia yale ambayo inabidi nikutane nayo kwa kazi au jukumu ninalokuwa nalifanya. Hiyo ndio kubeba msalaba. Sasa kila mtu anatakiwa kujikana mwenyewe na aubebe msalaba. Swali la msingi linaweza kuwa ni msalaba wangu ni upi? Ipi ni changamoto ninayokabiliana nayo katika kutekeleza majukumu yangu? Kwetu sisi, mama zangu, masista, mabradha, tunasali ile sala ya kanisa. Sasa ili tuwahi misa lazima tuamke mapema ili tusali sala ya kanisa. Sasa wakati fulani, hasa kipindi hiki asubuhi ile kunakuwa na kaubaridi kitungwi. Sasa wakati wa kuamka, mauti na uzima vinakuwa vinashindana ajabu. Sasa niamke au leo lakini basi nitajivutavuta baadaye natoa blanket naenda kujiandaa, lakini sio rahisi. Inaweza ikawa ni sehemu ya msalaba wangu wa kila siku, mauti na uzima vinaposhindana ajabu asubuhi, alfajiri. Naona kuna wanafunzi hapa.
Sekondari, mtu anataka kuwa injinia, hilo ni takwa lake, anataka kuwa injinia au daktari. Sasa ili nifikie hilo lengo lazima nipambane kwanza na mambo ya differential equations, mambo ya hyperbolic functions, kusolve hesabu fulani. Sasa nisilalamike kwamba hizo hesabu ni ngumu kama nataka kuwa engineer. Lazima nione kwamba ili nifikie pale, huu ni msalaba wangu, ni kiporo changu, lazima nikichukue, nifanye kazi kwa bidii. Kuna kwaya hapa moja imesafiri toka Kinyerezi, Dar es Salaam, jimbo kuu la Dar es Salaam, kuja kwetu, wengine ni wenyeji wao. Wakati wa kufundisha kwaya huwa kunakuwa na changamoto nyingi. Walimu, kwaya zetu zinaundwa na vijana, kina mama, baba, lakini pia babu na bibi wanapenda kuimba kwaya. Sasa unapofundisha, wengine wanashika haraka nyimbo, wengine kidogo kidogo, lakini wengine taratibu. Kwa hiyo mfundishaji unatakiwa ulijue hilo. Ukishajua hilo, unatakiwa kuwa mpole na mnyenyekevu, kuwafundisha kwa upendo. Usije ukaanza kuwatamkia maneno magumu magumu, kuwakaripia. Wengine ni baba zako, wengine ni mama zako, kwa sababu tu wanashika wimbo taratibu. Hiyo kushika wimbo taratibu ichukue kama sehemu ya msalaba, ni changamoto. Nenda nao taratibu, usiwakaripie, usiwatukane, usiwadhalilishe. Waelewe, nenda nao hivyo hivyo. Mimi sijasema kwamba katika hizi kwaya zetu mbili kwamba kuna hayo, hapana. Hiyo tu ni mfano wa jumla kwamba na sisi walimu wa kwaya tuwapende na tuwaheshimu wanakwaya wetu. Changamoto tunazozikuta huko ni sehemu ya misalaba yetu. Tuichukue kwa upendo, kwa kuwa tunapenda kuimba, tunapenda kumuinjilisha Mungu kwa namna hiyo. Na misalaba mingine kwetu sisi kwenye jumuiya, kwenye familia inaweza kuwa mingi. Kwa mfano, kuna mtu mmoja, yeye huyo unaweza ukawa unamtendea lililo jema, lakini bado atalalamika. Ukimtendea, ukimsema atalalamika, ataongea. Kwa hiyo unaweza kuwa unajitoa sana kumsaidia mtu fulani kwa maneno na matendo, lakini bado anaongea. Je, uendelee kumsaidia au umwache? Mimi ningeshauri kwamba unauchukua huo kama msalaba, kama changamoto yako ya kutenda lililo jema. Usimwimbie ule wimbo tunaoimbaga sisi Wahehe, sijui kama mnaufahamu. Mama Chelina, Mama Chelina, kalomolomo wigina muno, Usimwimbie huo wimbo, bali chukua kama changamoto ya kuendelea kumsaidia. Wakati fulani katika kuchukua hii misalaba, kuivumilia hii misalaba, changamoto na magumu tunayopambana nayo, tunaweza tukashindwa, lakini Mungu Akishaona kwamba nina nia ya kumfuata, nina nia ya kutenda jema, ananisaidia. Mfano, kuna wale wanaofanya katika hospitali, wanatoa huduma nzuri sana, lakini sisi wagonjwa muda fulani tunawaletea vurugu nyingi, wanasema vurugu mechi. Nesi anataka kumchoma mgonjwa sindano, mgonjwa anakunja ngumi, Anakunja ngumi kwa sababu kuna wagonjwa wengine wanaogopa sana kuchomwa sindano. Na ilitokea sehemu fulani mgonjwa alitaka, nesi alitaka kumchoma sindano mgonjwa. Katika kumchoma yule mgonjwa akaipiga ile sindano ikamchoma nani? Nesi yule yule ambaye alikuwa anatoa huduma, ikamchoma kabisa. Hiyo ni changamoto, na hiyo ndiyo kazi yake ya kila siku. Je, aache? Sasa yule alisema mi kazi kwa kweli mpaka niache. Usiache, endelea kufanya. Ukiona unashindwa, basi unawaambia, unawaita wenzako walio ambao wameshapata ule uzoefu, wewe unawaambia tu neno hili au wimbo huu, munangage munangage ndemu yenyu munangage, mwenyekiti kitongoji. Usiache kufanya kutenda lililo jema kwa sababu ya msalaba unaokutana nao. Muombe Mungu akujalie neema ili upate nguvu ya kuendelea mbele. Kama hiyo kazi ya hospitali, Mungu akujalie ile neema ya kuwapenda hao wagonjwa, hata hao wagonjwa wasumbufu. Ndiyo misalaba yetu. Sasa swali najiuliza mimi na kila mmoja ajiulize, msalaba wako ni nini katika familia, katika jumuiya, katika nyumba ya kitawa, shuleni, kokote kule uliko, katika kwaya, msalaba wako mkubwa ni kitu gani? Baada ya kujua, wewe na mimi tumuombe Mama Maria atuombee kwa Mungu, tuibebe misalaba, changamoto zetu zote tunazokutana nazo katika zile jitihada za kutenda mema wakati tunatekeleza majukumu yetu. Tumsifu Yesu Kristo.